Mgombea mwenza na makamu wa rais na mjumbe wa kamati kuu aliyoeleza diwani Teresia hapa amemaliza kabisa. Niongeze tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii tunayopita kutoka Arusha mpaka Kongwa kilomita 430 kama ilivyo kwenye ilani yetu ukurasa wa 73. Chama cha Mapinduzi kimeahidi mjengo wa kiwango cha lami. Tunashukuru sana, barabara hii itaongeza kasi ya maendeleo kwa jimbo letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi vilevile imezungumza kuhusu kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji. Mheshimiwa mgombea mwenza, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka utaratibu mzuri sana wa namna ya kufanya matumizi bora ya ardhi ili wote tufuate mipango hiyo na migogoro itakuwa imeondoka kabisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili ni jimbo letu hili, jiografia yake kidogo inahitaji sana mabwawa. Wapo wakulima hapa, wapo wafugaji wakipata mabwawa, na ilani yetu imezungumza idadi ya mabwawa 1842. Tutajua Mheshimiwa Rais, hizi kura zikijaa za Chama cha Mapinduzi, tukifika bungeni huko tutakuwa sauti yenu, na na uhakika kati ya mabwawa haya yaliyo kwenye ilani Kiteto itanufaika vile vile. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumza kuhusu umeme vijiji vyote, na hapa wilayani hii kuna vijiji 29 hazina umeme. Najua ndani ya miaka 5 ijayo, ndani ya ilani yetu vijiji vyote 29, na nimshukuru waziri wa nishati na madini ameshaanzisha wa nishati ameshazungumza kwamba tunatoka kwenye vijiji sasa tunakwenda kwenye vitongoji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Kiteto ni wakulima na wafugaji, kuna wakulima wengi sana hapa. Tukipata masoko haya ya kilimo na pembejeo, na nashukuru ilani imezungumza kuhusu kuboresha benki ya kilimo. Najua wanakiteto watanufaika na ilani hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nisipoteze muda mwingi sana. Mheshimiwa diwani amezungumza sana hapa, tutapata wasaa wa kuendelea kuzungumza zaidi na zaidi. Nikushukuru sana sana.